Kama kwa mfano katika khutba ya Hajjatul Wadaa, Mtume sallama alikuwa akiuliza masahaba, ayu yaumin hadha, hii ni siku gani? Fasakatna hatta dhananna annahu sayusammi bighairi ismiha, tukanyamaza mpaka kudhania kuwa Mtume sallama ataiita kwa jina ambao sio jina lake tulilolizoea. Bimaana wao walikuwa wajua jina lake, lakini wakanyamaza kimya. Ayu baladin hadhi, hii ni nchi gani, tuko wapi hapa? Fasakatna, sahaba wakanyamaza kimya, kimongoja Mtume sallama ndo aeleze. Wahakadha, kwa masahaba walikuwa na heshima na Mtume sallallahu alayhi wasallam, na ndio maana wakafika pale walipofikia radiyallahu ta'ala anhum, kwa kuheshimu nusus za sheria ya Allah subhanahu wa ta'ala. Leo waweza kumwona mtu adai mahaba juu ya Mtume sallallahu alaihi wasallam na akaambiwa qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, badala ya kunyamaza hapo hapo kati ya neno lake katikati. Na hii ni suu adab maa nabi sallallahu alaihi wasallam, ni adabu mbovu na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Unapoambiwa qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, nyamaza mwanzo, sikiliza yale maneno yazungumzwe mpaka yaishi, kisha unaswali uliza kwa adabu, sababu aliyezungumza pale nani? Ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam. Na mara nyingi awamu sufia wanalo hili jambo. Awamu katika mutasawifa maskini hawajui, wamepelekwa bila elimu. Yani lau kama wewe utamsomea aya, yuko tayari mtu kukwambia hiyo ni aya ya Kiwahabi ama hadithi ya Kiwahabi, yuko tayari kufanya hivyo. Namna alivyonyweshwa chuki dhidi ya watu wa sunna. Namsikia mmoja jana kwenye clip moja azungumza, asema hili jambo mwajua limeanza wapi? Akusudia jambo la kupinga kusherehekea mazazi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Asema hili jambo lilianza Najdi, someni kitabu fulani. Hicho kitabu kuna profesa mmoja alikuwa somesha Riyadh. Yule profesa akamwona kijana amkosea adabu Mtume sallallahu alaihi wasallam, akamwambia, mbona wewe wamfanyia uadui Mtume sallallahu alaihi wasallam? Akasema alianza yeye kutufanyia uadui. Hebu fikiria, Muislamu, subhanallah. Yani hawa jamaa wamekushiwa na dalili mpaka kufikia kiasi hiki. Yabidi sasa tuanze kuleta visa. Eti yule mwalimu akamwambia, kwani wewe wampenda nani? Asema mimi nampenda Muhammad ibn Abdul Wahhab. Mashaallah. Kwa nini wampenda? Sema kwa sababu amehuisha sunna na kufisha bid'a. Yule mwalimu akamwambia, sunna gani ambazo wasema alizihuisha na wewe wamchukia mwenye sunna? Yani wamchukia Mtume sallam. Ayuqal hadha ya ikhwani, yaingia akilini ati mtu aseme mimi nampenda Muhammad Abdul Wahhab kwa sababu ahuisha sunna, huko aseme mimi namchukia Mtume sallam. Vipi atampenda mtu aliyehuisha sunna za yule anayemchukia? Vipi yani? Uone kuna tanaqudh katika haya maneno ya gongana tu pale pale. Kisha mwisho wasema chuki zao dhidi ya mtume hazikuanza leo. Yani hawa watu washapagaza wanaopinga bid'a ya kusherehekea mazazi ya Mtume sallam kuwa hawa hawampendi Mtume sallam. Sallallahu alaihi. Satuktabu shahadatuhum wa yusalun, wataulizwa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala tuhma mbaya kama hiyo wanayoitoa. Na ikiwa wao wasema kuwa ukisema hivi basi maana yake sisi makafiri. Je, mtu kukwambia wewe wamchukia Mtume sallam maana yake nini? Siwe na Abu Lahab sawa tu, hamna tofauti. Maana wale ndio walimchukia Mtume sallallahu alaihi wasallam. Leo Kwenye misafara yao mpaka mashia wako ndani, mashia wapo ndani. Subhanallah. Ukitizama wewe, angalia upotofu hauna mipaka. Rafidha wawakufurisha masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, wasema ni makafiri. Aisha wasema ni kafiri, Hafsa wasema ni kafiri, Abu Bakar na Umar ni makafiri kwao, makafiri haswa, na wawatusi kila aina ya matusi machafu. Lakini kwa kuwa waunga mkono bid'a ya maulidi, basi wenzetu, umeelewa? Haya. Lakini nyinyi mnaopinga, hata kama mwawatetea masahaba, nyinyi maadui zetu. Umeona hiyo picha nzuri? Sasa angalia wewe hali iliyofikia namna hii, kuwa mtu yuko tayari kuungana na maadui wa masahaba wa Mtume za sallam, sababu mashia ni maadui wa wazi wa masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, wazi wazi, si wa kuficha. Tuseme lau kama masahaba kwa mfano wangelikuwa hai leo, wamesimama Rafidha kwenye safu dhidi ya masahaba, kisha wewe wateza nao wale waliosimama dhidi ya masahaba, wewe uko na wao kule umekaa, hujioni kama uko offside wewe, uko sehemu ambayo si yako wewe. Angalia ndugu zetu vile wanaofanya. Sasa wakitaka kuelekezwa wao waona kama wafanyiwa hujma. Si hujma ndugu zanguni, twawaelekeza kwa kile tunachokiona ni sawa kwa dalili ya Qur'ani na Sunna. Na nyinyi regeeni katika Qur'an na Sunna, muone kama haya mambo mnaoyafanya yapo. Tizameni, usitizame kwa kuwa ushaamua kwenye akili yako. Keti taratibu, tizama kweli kama hii ni dini, mbona haiko katika Qur'ani wala Sunna ya Mtume za sallam wazi wazi. Usitafute dalili za kubambanya bambanya zile huku na huku na huku, kwa sababu jambo ambalo limeamrishwa na Allah subhanahu wa ta'ala liko wazi. Huwa swala iko wazi, zaka iko wazi, saumu iko wazi, haji iko wazi. Kwa nini ili mpaka tubambanye bambanye? Yani liwe ni la haki. Mtume za sallama asisherekee hata mara moja kwa miaka 23. Aje Abu Bakar, Umar, Uthman, Ali, aje Muawiya radhiyallahu anhum ajma'in, kisha ije ad-dawlatul umawiyya yote ipite, ad-dawlatul abbasiyya yote ipite, maimamu wale wanne wote wapite, wasione hiki kitu. Kisha waje wa baadaye wajue. Baada ya mashia kuyavumbua haya mambo, ndiyo masufi wakayafuata. Wallahu musta'an. Turudini katika darasa.